Langu ni Abdul Malik Molel ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Global Education Link. Hii ni taasisi inayojihusisha na elimu ya juu nje ya nchi. Huu ni mwaka wetu wa 18. Leo tuko katika maonesho haya ya elimu ya kimataifa hapa Arusha katika hoteli ya Four Point Hotel. Ni miongoni mwa hoteli kubwa katika mkoa huu, na kazi yetu kubwa ni mambo matatu katika mkoa huu. Moja ni kuwapa fursa vijana wa Kitanzania kwenye upande wa career counseling and guidance. Kijana yoyote ama mzazi anakuja katika maonesho haya, kwanza atapata ufahamu juu ya kozi gani anataka kusoma. Je, inamiti vigezo juu ya historical background ya elimu alionayo, lakini pia na kumsaidia kuchagua kozi katika nchi ambayo angeipenda, chuo ambacho tungeweza kumpatia na angekihitaji, lakini pia kwa gharama ambayo ni nafuu. Hili la kwanza. Lakini la pili katika mkoa wa Arusha ni wale vijana ambao na mabinti ambao labda amemaliza kidato cha nne ama amemaliza kidato cha sita na amepata matokeo yake, ama amemaliza diploma na amepata matokeo yake, ama anategemea kumaliza either diploma ama degree, ila ana uhitaji wa kupata chuo bora nje ya nchi. Kwa hiyo tunatoa udahili wa papo kwa hapo. Yaani kwa kifupi, mwanafunzi anayekuja humu ndani, admission za chuo kikuu ndani ya dakika 15 zinaanza kutoka. Within 24 hours wanafunzi wa Arusha watapata admission. Hili ni jambo la pili. Lakini admission hizi ni za kozi zipi? Kozi za engineering, kozi zote za afya, kozi zote za arts na kozi zote za biashara, na ni katika level zote: certificate, diploma, degree, master na PhD. Hili ni jambo la pili kubwa ambalo wakazi wa Arusha pamoja na mikoa ya jirani, nikiongelea Kilimanjaro, Tanga, Manyara, lakini pia hata Singida kama wanaweza kuja, hawa wote wanapata huduma hizi. Jambo la tatu ambalo ni la msingi kwa hapa Arusha ni fursa, opportunity. Sio tu kusoma, lakini unasoma katika chuo kipi chenye fursa ipi, ili mbele ya safari ninapomaliza chuo, modi ya ufundishaji wangu basi ionekane pia kuna swala la opportunity za kazi ama kujitegemea. Kwa mfano, nitatolea mfano, mwanafunzi yoyote anayetaka kusoma master ama PhD, school fees sifuri, yaani yeye halipi ada, ni sifuri, ila atalipa hostel pamoja na gharama zake za chakula, nazo ni dola 1500, milioni 4 kwa mwaka. Lakini school fees shilingi ngapi? Zero kwa master. Hiyo ni fursa katika maonyesho haya. Ama mwanafunzi anataka kusoma kozi za udaktari, kozi za engineering, tunachokifanya ni gharama zipo, lakini ni 50% scholarship kozi zote katika maonyesho haya. Kwa mtu yoyote anayefika hapa, ikiwepo nyinyi wanahabari, just in case mnahitaji kupata fursa za kuendeleza taaluma zenu za kihabari nje ya nchi, wenzetu wame specialized kwenye habari. Unashangaa na kuambia tu kuna journalist lakini specialized in education, journalist specialized kwenye upande wa afya, journalist ame specialized kwenye upande wa kilimo. Vyuo vikuu hivi ambavyo viko hapa vina specialization kwenye hata taaluma yenu kama wanahabari, na ni katika level zote, wakiconsider experience pia mlizonazo, ikiwa kuna mtu alikwisha kuwa na experience na kazi ambazo amewahi kuzifanya, wanafanya evaluation, wanakupa admission.